Nimezunguka pale nikijaribu kuangalia kama kuna nafasi ya hawa ndugu zetu, dada zetu, akina baba na mama kusonga nyuma, na ukuta tumejaa kabisa, kwa sababu mmechomeka na jua sana. Poleni sana. Nimeangalia tukiwa pale kwa kivuli, nikaona kweli ingekuwa ni chakula kingekuwa kimeiva. Poleni, poleni sana. Your Excellency, my fellow governors and the incoming governor, Governor Mruttu, Mama Haika, an amazing lady, amazing lady. Nitaongea kwa machache, nikitaka kuwafunza. Mama, chukua kiti kidogo, nitaka kuwafunza tu kitu kidogo. Mnajua mimi niko nyumbani. Niko nyumbani. Muya ndo magwa.
Alfred Mutua has joined Kenya Kwanza actively in Kenya Kwanza campaigns.
Mimi nililelewa na shida sana kama vile mnajua. Nikapata scholarship baada ya shule kukatika form 2, nikaacha kusoma. Nikafanya mambo ya jua kali, unajua mambo ya kufanya kusukuma wheelbarrow, nilikuwa nachotea watu maji na wheelbarrow, wananipatia pesa napelekea mama nanunua unga tusilale njaa. Lakini mzee wa kanisa, kwa sababu nilikuwa naenda kanisani sana, mimi namwamini Mwenyezi Mungu, nilikuwa hata nafunza Sunday school, akanilipia ndio nirudi shule. Ningekuwa huku nahangaika. Nikiwa kidato cha tano, missionaries wakakuja wakamwona kijana chap chap, wakanipa scholarship nikaenda Marekani. Lakini nilipofika Marekani nikachanganyikiwa, kwa sababu nilikuta kule kuna lami kila mahali, kuna maji kwa kila nyumba, kuna stima ikatiki, vijana wana ajira, vijana wa miaka 20 wanaendesha gari. Nikaanza kujiuliza, kule nyumbani tunaomba usiku na mchana, tunakesha kila Ijumaa tuko kwa msikiti tunamwomba Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini hapa nyumbani tunateseka? Na kule nikakuta kule hata makanisa mengine yamefanywa kuwa baa, lakini wamebarikiwa na barabara na maisha mazuri. Nikajiuliza, kwani tuliumbwa na shetani na hao wakaumbwa na Mwenyezi Mungu? Mchungaji, tuliumbwa na shetani? Mbona mchungaji wapi hapa? Eh? Tuliumbwa na shetani? Nikajiuliza ni kwa nini? Ni kwa nini tunateseka na sisi ni binadamu? Damu yangu na ya mzungu ni ile ile tu, si ndio? Nikaona ni kwa sababu hali yetu uongozi tangu tupate uhuru imekuwa sio hali ambayo inamwezesha mwananchi kwenda mbele. Nimemsikiza Mama Haika akiongea na yale masuala ambayo ameyataja yalikuwa yanatajwa hapa miaka ya 1970s. Shida zile shida ni ilikuwa inafanya kazi. Najiuliza kwa nini reli ilijengwa na mkoloni Mwafrika na haribu badala ya kutengeneza tunaendelea kutengeneza mpya. Mnaelewa? Kwa hivyo nataka kuhakikishia kwamba mimi have a vested interest in that railway line. Mimi nitahakikisha yale amesema ya kwamba yatafanyika nikiwa kwenye kwanza. Ndio tupate haki yetu tukiwa hapa. Mambo mengine ambayo yametajwa, Mheshimiwa Mruttu rafiki yangu alikuwa ameanza vizuri mambo ya dams, na mimi nitamwalika aje Machakos tuongee tena, nimkumbushe alikuwa amekuja benchmarking Machakos, alikuwa ameanza kununua mashine za kukata barabara, dam, borehole vile tunafanya Machakos kule tumepenyeza maji, lakini nyinyi mkamfukuza. Si ndio mlimpigia, mlimuondoa? Eh? Lakini naona sasa lazima tumrudishe, si ndio? Aendelee na kazi. Rafiki na wale wengine pia watapigiwa pia.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.
Ni lazima kila mmoja wetu apate haki yake akiwa hai. Siongei sana. Maisha haya ni mafupi. Unazaliwa, unaishi, unaenda. Ukienda haurudi. Maisha ni haya haya. Kwa nini uteseke kama inawezekana upate haki yako leo kwa kupiga kura kwa njia ambayo inafaa? Unaniamini? Unanielewa? Mimi nilikuwa kwa ile timu ya kuzimia. Nikaona ni timu ya uongo. Wacha niwaambie, sikizeni. Tulipenda kuenda kule KICC, ndio habari zingine hamzijui. Tulikuwa kule KICC tukaambiwa kwamba tutakaa chini tuandike document ya agreement yetu kama party leaders na vyama vyetu. Lakini siku ya kuandika tukasikia kwamba hao viongozi wakubwa wakubwa Wako State House wanaandika document. Huyu jamaa wa kitendawili alipokuja akatuambia document wameandika ni sawa. Tukasema lakini tunataka kuiona. Akasema don't worry, utaiona. Rais alipokuja akasema don't worry, mtaiona. Mi wakanifanya kuwa msemaji wa hizo party zingine, tukasema ya kwamba tukifika pale KICC kwa jumba la watu wengine tusomewe kila kitu ndio tukubali sisi wote, si ndio? Tulipofika kila KICC hapo tukakaa chini sasa tusomewe. Kijana mmoja akasimama akasema haya basi twende tuandike sahihi, tujaze sahihi, tujaze sahihi. Nikauliza tunajaza sahihi hata document hatujaiona? Tukaambiwa don't worry, after mkutano mtaiona. Watu wamengojea sana, tuende baraza mtaiona. Wakati Secretary General wangu alienda kusign document aende iangalie, akakuta ni karatasi ambayo haina kitu imeandikwa. Imeandikwa tu jina lake hapo, Maendeleo Chap Chap, weka sahihi. Nikauliza mbona weka sahihi? Nikaambiwa hapana, hapana, wacha watu waingie kwa sababu tunataka kufix Kalonzo. Tunataka Kalonzo aingie ndani apigwe picha akiwa ndani. Tunataka kumuingiza hapa Azimio. Si tukaamini hiyo document tuliona kweli? Hatukuiona. Tukasikia kuna document nyingine imepelekwa. Tukaenda tukapiga kelele, tukapewa document nyingine nzuri, tukaangalia, tukaandika sahihi, kumbe wakabadilisha ukora, wakapeleka nyingine. Utapeli. Nikajiuliza kama hao wanawatapeli viongozi kama sisi, na je kama nyinyi wananchi? Si ndio? Waswahili husema kila ndege huruka na nini? Na mbawa wake. Mimi nikasema mimi naacha. Nikamwambia Kalonzo Musyoka, hapa iko shida. Hawa jamaa wanajitafutia mamlaka ya kuendelea kukaa na kutawala Kenya. Hawajali wananchi. Nikamwona Ruto, akaniita tukaongea, Mheshimiwa Ruto. Nikasikiza sera zake na nilikuwa namfahamu kwa sababu ni jamaa mjanja sana. Nikajua hapa mimi na Maendeleo Chap Chap tumekuwa tukililia sauti ya mwananchi, sauti ya mnyonge. Nikaona hapa niko sawa kabisa. Ndio nikaenda hapo. Sasa Kalonzo akabakia. Wakamchuja. Siliona vile walimfanya?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Juzi ameonekana kule Yatta anachunga ng'ombe anajiongelesha.
Shukran.
Na sisi tumekuwa Machakos tukasema ya kwamba sisi Wakamba tumesema enough is enough. Tukamwambia Kalonzo hata ukirudi Azimio, kwa sababu unajua amepigwa na roho sana. Nasikia wanamwandama usiku na mchana. Wanampigia simu, wanaenda kumuona, wanampa hiki na hiki. Anaweza kuwa yuko down arudi Azimio, lakini tumemwambia sisi Wakamba akirudi Azimio anarudi peke yake. Kwa sababu yeye sisi tunaongea kuhusu maeneo yetu. Mnanipata watu wangu? Na mwisho nataka kusema hivi. Mimi nimefanya hesabu ya mahali nilipo. Nikasema nchi yetu inataka kiongozi wa kuzunguka na kufanya kazi. Na wale pale watu wa kuzimia, wazee tunawapa heshima, lakini pia wazee wanaenda retire, si ndio? Kwa sababu ukifika wakati unaenda retire. Sasa ukifanya age calculation average ya William Ruto na mdogo wake ambao amemchagua Gachagua, ukifanya average ni 55 years. Ukifanya average ile nyumba nyingine ya kuzimia ni 79 years. Wanapaswa pia wakipata ile, ukikuwa rais tafadhali usisahau kuwatumia ile pesa ya wazee. Ya wazee, usiwatumie pesa ya wazee. Population iliyo kubwa katika nchi yetu hivi sasa ni vijana. Tunataka kijana wa kukimbizana na yeye, si ndio? Alafu mimi nimeangalia na kusema ukweli nikaona ya kwamba huyu kitendawili ni middleman. Ni amekuwa ni kama yeye anakuwa brokered. Sio yeye anaamua, anaambiwa. Anaambiwa ruka, anaruka. Keti, anaketi. Si ndio? Yeye ameamua, mimi naona anatumiwa. Na nilikuwa hapo nikaona anaongozwa, akiambiwa enda hivi anaenda hivi. Hata chaguo lake la deputy president sio lake, ameambiwa fanya hivi anafanya. Kwa hivyo mkimpigia kura sio yeye mnampigia, ni wengine mnawapigia. Mnaelewa? Nyinyi nilikuja pale Njukini siku moja nikaongelea, unafikiri shida ya Njukini itatatuliwa? Haitatatuliwa hata kidogo. Kwa hivyo mwisho nawaambia kwamba hata mimi nasoma Biblia. Sikia kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 15 mpaka 16 unasema, enendeni ulimwengu wote mwambie ama mwape habari njema. Sisi tumejiongelesha hapa.
Lakini nawaomba muende kule muambie wengine ambao hawajui hii habari, si ndio? Mwambie kwamba William Ruto huyu nimemfahamu, ni mtu ambaye ana roho nzuri, ni roho nzuri, anawasaidia watu. Yeye hana uongo na utapeli. Ukimwongelesha kama kuna jambo hataki na hataweza kufanya, anakwambia hiyo siwezi, hakudanganyi. Ni mtu straightforward. Mnanipata watu wangu? William Ruto pia nimeona ni mtu hana chuki. Huko anasema hana chuki, yeye ni mtu wa furaha. Hata aliumbwa na Mwenyezi Mungu akampa meno makubwa, anacheka kabisa. Unaona vile amecheka kabisa eh. Hana chuki, ni mtu wa furaha saa zote. Hana uhasama na mtu yeyote. Lakini sitoshe pia anawashirikisha wananchi wote. Hili mliona wapi tena? Anakaa chini wasikiza wananchi. Tukiwa kiongea. Na yeye ni kiongozi ambaye amesema lazima tubadilishe Kenya iwe ni sisi wote tupate ajira mambo mengine. Kwa hivyo unapopiga kura tarehe 9, sio yeye unampigia kura, ni wewe unajipigia kura. Unapigia kura kubadilisha maisha mabaya kuingia maisha mazuri na Kenya Kwanza. Mnanipata watu wangu? Mtaeneza injili hii. Wala wataeneza injili ya Ruto, inueni mkono nione. Mtampigia kura. Sasa tukiwa wengi hapa sisi ni wa Kenya Kwanza. Lakini kuna wengine pale wa kuzimia, hawajui wamepotea, na kuomba tafadhali ukifika pale uwaelezee. Uwaambie umepotea na hivi na hivi. Sawa? Naomba, nimeongea kwa muda mrefu, naomba msamaha, najua kuna jua, lakini nimeona jambo la muhimu muweze kulisikia. Sawa? Nimesema asante. Na wakati Mheshimiwa Ruto ataimba, atakuja hapa, atacheza muziki, niwaonyeshe ni kijana. Si ndio? Sio mzee kama wale wengine. Mola awabariki.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.